الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anaweka siku na miezi iwe ni ibra kwetu, anaondoa miaka na karne iwe ni mawaidha kwa ulimwengu. Na msifu Allah, anatubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, shahada ambayo itamwokoa mwenye nayo kuwa mbali na moto wa Jahannama. Nashahidia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Sala na amani zimemkia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alizi na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, usiku mwa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, nikusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Kumcha na kumwogopa Allah sio bora Mwenyezi Mungu alitupa, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliohusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, nanyi Waislamu nakuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ibadallah, kama la yakhfa ala sharifi bikum, waja wa Allah, kama jinsi hakuna yote yafahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manna Allahu alaina, ametupa neema ya kudiriki siku tukufu katika siku ambazo ziko ndani ya huyu ulimwengu. Uislamu, hizi siku zina historia kubwa, si kwamba zimeanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi, bali hata wakati Musa alaihi salam anakwenda kuchukua sheria ambazo yasusu biha Bani Israili, atazitumia kwa wana wa Israeli kuongoza. Mwenyezi Mungu alimwambia wadna Musa 30 laila, mwahidi Musa atakaa kwetu siku 30, atmamnaha biashrin. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nikawa nimetimiza siku 10. Maana hizo siku 30 zilikuwa ni mwezi wa Dhulqaada, kisha siku 10 ni ashrul awail min shahri Dhulhijja, ni siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Hivyo Waislamu, Musa alayhi salam alikuwa akisemezwa na Mwenyezi Mungu ndani ya hizi siku 10, kama jinsi wamezungumza jamaharatu min almufassirin, wengi katika watunzi wa vitabu vya tafsiri. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe Mwarabu na azungumze Kiarabu, na Waarabu wakawa wanazitumia hizi siku 10 na kuonesha ubora wake. Taghanna biha shuara, Waarabu wakawa wamezizungumza na kuziimbia, kuzitungia mashairi. Mmoja katika waliozungumza maneno yao na utenzi wao amesema, ala zamat laila bi alla uhibbuha bala walayali lwashri washafi walwatri bala walladhi nada min at-turi abdahu wa'azama ayyam adh-dhabihati wan-nahri laqad fudilat layla ala an-nasi mithlama ala alfi shahrin fudilat laylatul qadr. Huyu mmoja Qais ibn Mulawwah anamwambia mpenzi wake, ala zamat laila bi alla uhibbuha, Laila anadai kuwa mimi simpendi, bala walayali al-ashri washafi walwatri. Na hapa kwa yule ambaye aliyozitukuza na akaziapia hizi siku 10, akawa ameziapia na kuonesha kuwa ni bora. Mimi nampenda Laila kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipenda hizi siku 10. Waislamu watukufu, hizi siku 10 zina historia kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Lailuha naharuha, mchana wake ndiyo mchana bora katika ulimwengu, kama jinsi usiku bora ni usiku wa siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Qais ibn Mulawwah akawa amezitaja hizi mbili, akataja zile siku 10 za Ramadhani, kisha akataja na hizi siku 10 ambazo ni za mwezi wa Dhulhijja. Tamata amri ibadallah. Jambo lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuinua na kulipa ibada yako kwa pointi nyingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijalia ipate nyakati ambazo yeye mwenyewe anazitaka. Ndio maana Ibn Qayyim al-Jawzi anasema tafdhulul a'mali bi arba, mambo yanalipwa maradufu au ibada inalipwa maradufu ikiwa inatazama mambo mane. Jambo la kwanza kabisa ni nafasi. Mathalan, mtu ambaye amesalia swala haram kule Maka ni tofauti na yule ambaye amesalia hapa au hapo ambapo ulipo. Maana swala moja ya kule Masjidul Haram ni laki nzima ya sawabu unapata, lakini swala ya fasi zingine ni 27, 25. Madina ni 1000, Madina ni 1000, ama Masjidul Aqsa ni 500. Kwa hiyo ukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa ibada ujira mkubwa kulingana na nafasi ambapo inapotekelezeka. Na yote mnafahamu na tunakubaliana sote ya kwamba ibada ya msikitini ni tofauti na ibada ya nyumbani. Mtu akisalia msikitini kama ni mwanamume ni tofauti na yule amesalia nyumbani. Ndio maana hata swala ya alfajiri mwanamume akisalia nyumbani, Mtume amesema inampa unafiki, laisa salatuna athqala ala almunafiqina min alfajri wal isha, hakuna swala inawasumbua wanafiki kama swala ya alfajiri na swala ya isha. Lau yaalamuna ma fihima, wangelijua kile ambacho kinapatikana na ubora ambao unapatikana katika hizo sala mbili, la atauhuma, wangelizitembelea, wangeziendea hizi sala, wanakwenda msikitini, wala uhabu hata kama wakitambaa. Kwa hiyo hapa inaonyesha kuwa nafasi zinapelekea ibada kulipwa maradufu. Jambo la pili ambalo amesema Ibn Qayyim al-Jawzi ni nyakati. Nyakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna zile alizozichagua, inna Allaha yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anachagua kile ambacho anakitaka na anaumba kile ambacho anakitaka. Rabbul Izzati wal Jalal alijalia hizi siku 10 zipatikane katika mwezi wa kwanza, siku 10 zao zenyewe ni bora, kisha zipatikane katika mwezi bora, katika miezi bora. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaza iwe ni hizi siku 10 ziwe na ubora tofauti na siku zingine ambazo ziko duniani kwa mchana wake. Kwa hiyo ibada ambayo itatekelezwa ndani ya hizi siku 10 ni tofauti na ibada ambayo inatekelezwa ndani ya siku 10 zingine kwa mchana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hata nyakati huwa analipa ibada kutizama na nyakati ambazo hii ibada imetekelezwa ndani mo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliinua nyakati akisema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahr, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na anaifahamu na anaitambua na anaikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Minha arba'atu, katika miezi 12 kuna miezi minne tu. Mwenyezi Mungu akasema msidhulumu nafsi zenu, na mkifanya hivyo dhalika dinu qayyim, hii dini kabisa. Kwa hiyo Waislamu, kile ambacho kinahitajika kwa Muislamu afahamu ya kuwa hivi sasa anaishi katika ayyam alfadila, siku bora duniani kwa mchana, siku bora duniani kwa mchana. Kwa ndugu zangu Waislamu, yale mambo mane, hilo ni la pili. Mwenyezi Mungu analipa ibada maradufu kulingana na nyakati, kisha analipa ibada maradufu, yani anazipa ibada, anazipa pointi nyingi kulingana pia na mtu mwenyewe, kulingana pia na mtu mwenyewe. Mfano, wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na wanawake wote duniani. Ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake za Mtume, nyinyi ni tofauti na wanawake wengine duniani. In taqaytunna wa hadha qaidun aghlabi inda al-usuliyin, ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, na la shaka wanawake wake zake wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wote walimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo kulingana na mtu mwenyewe ibada inakuwa kulingana na mtu mwenyewe, Mwenyezi Mungu anailipa maradufu. Nyote mnafahamu ya kuwa hakuna watu bora baada al-anbiya wal mursalin ka sahabati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu mpaka akasema yoyote atafuata njia ambayo wao hawakufuata au masahaba, Mwenyezi Mungu atamuelekeza huko na atamwachia huko huko na kadhalika, ni njia ambayo na motoni ataingia. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa Yattabi ghaira sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Atakayekuwa mkavu kwa mafunzo ya Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, kisha akafuata njia ambayo maswahaba hawakuifuata, nuwallihi ma tawalla, tunamwelekeza huko ambapo anapopataka yeye, wanuslihi jahannama, tutamfikisha katika moto wa jahannama na njia. Kwa hiyo ibada Mwenyezi Mungu anailipa, jambo la tatu, kulingana na mtu, kisha na nia. Jambo la nne ni nia, innamal a'malu binniyat, mambo yanalipwa kwa nia. Ukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia hizi siku 10 ziwe ni nyakati, na kitendo ambacho kitatendeka katika hizi siku 10 ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda zaidi kuliko vitendo vyote ambavyo vitatendeka kwenye mchana wa siku zingine. Wa min fawaidi mawasimi taa sadul khalal wastidraku naqs wa ta'wid ma fat. Katika faida ambazo zinapatikana katika hizi nyakati ambazo tunaziishi Mwenyezi Mungu katuzawadia ni sadul khalal, kujitahidi kuziwia yale mapungufu na kudiriki yale ambayo tunaweza kuwa hatukuyatekeleza, ndio hayo hayo mapungufu, na kama kwa kutaka kulipia kile ambacho kilipita. Waislamu inafaa watu tujitahidi kutekeleza haya, kwa sababu ndiyo faida yenyewe. Ikawa wanachuoni wetu wamezungumza ya kwamba sio hilo tu, wama min hadhihi mawasim alfadila illa walillahi fihi wadhifa min wadhaifi taa, hakuna musim, hakuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazileta katika hizi nyakati bora, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka ndanimo wadhifa, anaweka kazi ambazo mtazitekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta mwezi wa Ramadhani, kisha akajalia ndani ya mwezi wa Ramadhani mauila lisiyam alladhi ta'abbada Allahu bihi ibada kama ta'abbada bihi umama min qabliha, akajalia ndani ya mwezi wa Ramadhani papatikane saumu ambayo Mwenyezi Mungu kaifaradhisha kwa waliotangulia kama jinsi alifaradhisha kwa umma zilizotangulia. Hivyo na Mwenyezi Mungu akajalia hizi siku 10 zije papatikane hemo ibada. Ndio maana wakasema wanachuoni fihi wadhifa, kuna kazi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Itakuwa ni vyema watu wajitahidi kuzitekeleza hizi kazi. Fala almuslimi an yarifa qadra umrihi wa qimata hayati, Muislamu ajue uwezo wa umri wake. Umri una nafasi kubwa sana, na ndio maana utaulizwa kuhusu umri wako, sio kitu ambacho utakiweka chende kiolela, hasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, lan tazula qadam abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in, binadamu kikanyagio chake mguu wake hautatoka kwenye uwanja wa hesabu isipokuwa ataulizwa mambo manne. Katika mambo manne utaulizwa wewe umri wako, kwanza muslim, na wewe ni Muislamu utaulizwa umri wako. Lazima ujue umuhimu na nafasi ya umri wako, usije ukauweka umri wako ukaja kuwa na CV mbaya. Umezaliwa ukawa umekuwa ukaoa na ukafa, hiyo ndio CV mbaya duniani. Lakini CV nzuri ni ile ambayo utatoka duniani umefanya kitendo kizuri ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akikulipa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mtu yeyote akifa kuna vitu vitatu ambavyo anavyo vitamfuata, viwili vinarudi, kimoja kinabaki, kimoja kinabaki. Waislamu watukufu, matendo yako yatabaki katika. Waladun salih ni mtu ambaye ni mtoto wako ambaye atakuombea dua. Hii ni CV nzuri utakuwa umeiacha duniani. Na kadhalika kitendo kizuri ambacho ulikifanya, labda umefungua redio ya Kiislamu ambayo inalingania sunna zake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, labda umechimbisha kisima, labda umetoa sadaka, labda umejenga msikiti. Hivi ni vitendo ambavyo unakufa vinaendelea, kazi yake inaendelea, ubora wake unaendelea, sawabu unazipata na elimu ambayo ilisomesha. Leo tuko hapa, walimu zetu wametusomesha, ndio wako hapa, wametangulia katika njia ya haki, lakini tuko hapa tunazungumza na nyie na bado wanapata ujira, na utadhani tunaishi nao. Kad mata qaumun wa ma matat qulubuhum wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatu.
Watu walishakufa na wengine utadhani, lakini fadhila zao hazijafa, na utadhani tunaishi nao na wanatuzungumza. Hivyo ndivyo ilivyo elimu. Ukiitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mema mengi kwa wale ambao watakuwa waliipokea na wakaitekeleza vilivyo. Na hivyo hivyo kinyume chake, ukitoa elimu mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakhali tarikhak, anaweka historia yako izungumzwe. Historia ya Firauni inazungumzwa leo, historia ya Haman inazungumzwa, tabbat yada abi lahabi wa tab. Hii ni historia ya baba yake Mtume ambaye ni ami yake Rasulul Umma Sayyid. Hivyo tujitahidi hizi siku 10 historia yetu iwe nzuri ndani. Waislamu watukufu, fadhailu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu umri ambao tunauishi tuandike historia nzuri, fanye ibada, tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu yukthiru min ibadati rabbihi, azidishe ibada ya Mola wake, ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziweka duniani azizidishe katika hizi siku 10. Yuwadhibu ala fili alkhairati ila almamat, awadhib adumu na kutenda kheri nyingi mpaka siku atakufa. Binadamu anashangaza, anatenda kheri leo, kisha kesho anaondoka, kisha kesho anajiacha hiyo kheri. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ukisimama nafasi, simama nafasi nzuri. Ukisimama nafasi bora, simama hiyo nafasi kwa kudumu katika hiyo njia mpaka siku umauti unapokuta. Qala taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwabudu Mwenyezi Mungu mpaka yaqini kufikia, yani kifo. Qala al-mufassirun al-yaqin al-maut. Mufassirun wanasema al-yaqin ni kifo. Kwa mwabudu Mwenyezi Mungu, waabudu. Na neno ibada hapa katika aya imekuja katika tauhidi ambayo ni tauhidul uluhiyya. Mwabudu Mwenyezi Mungu, ay wahidu Mwenyezi Mungu, muabuduni na mpokeshe kwa njia zote. Usithubutu hata siku moja kumchanganya Mwenyezi Mungu na kitu fulani. Unaumwa, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una matatizo yako, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kizazi kimegoma, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi zimegoma, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tufanye hivyo, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na hapa ukitazama utaona kuna tauhid ambayo ni uluhiyya, tauhidi ambayo ina uhusiano na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saum, zaka na sadaka, na vile ambavyo ni vingi mnishavitekeleza katika ibada. Hii ni tauhidu al-uluhiyya. Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kupewa hizi ibada yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha rabbaka, kuna tauhidu ar-rububiyya, tauhidi ambayo ni ina uhusiano na vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto na nini na nini, hivi vyote, mvua kunyesha, hii ni mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zilzala kuwepo ni mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii aya inakuja kuonyesha tauhid ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziweka, tauhid rububia na tauhid al-uluhiyya, pia na tauhid, na kuna tauhid al-asma'i wa sifat. Kuna neno Rabbu ambalo liko hapa na ni katika vile ambavyo binadamu anastahili kuwa navyo. Fadailu ashri Dhulhijja, kuna ubora wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Kuna ubora na mengi ambayo yamo ndanimo. Wanasema wanachuoni, wa min mawasimi ta'atin adhima, katika nyakati bora, nyakati ambazo ni za kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa kubwa, al-ashr al-awwal min shahri Dhulhijja, kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hili kumi la mwanzo Waislamu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faddalaha Allah Ta'ala ala sairi ayami al-am, Mwenyezi Mungu amezitanguliza na akaziinua hizi siku 10 katika siku zote za mwaka mzima, siku zote za mwaka mzima mchana wake, kama jinsi wanachuoni wamesema. Amesema Ibn Abbas ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu wa an abihi, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mal amalu fi ayami mal amalu fi ayamin afdalu minha, hakuna kitendo ambacho kitatendeka katika siku bora kuliko hizi min hadhi al-ayami al-ashr, min hadhihi ayami al-ashri, hakuna kitendo bora mtakachokitenda, kitendo bora mtakachokitenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akione kuwa ni bora kije kuzidi kitendo ambacho kimetendeka katika hizi siku 10. Unaona ya kwamba zina umuhimu, zina nafasi ndani ya dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu harisina ala khairi, walikuwa wanapupia sana kwenye khairi. Wakajibu, wakamuuliza ya Rasulullah, wala jihad? Kwa wakati ule jihad ilikuwa tayari akili zao na ufahamu wao wanaona kuwa jihadi ndo kitu bora kwa kweli, na kweli, sababu jihadi ni moja katika vitu ambavyo vinamfanya binadamu kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa uharaka. Mwenyezi Mungu akasema, na wale ambao walifia katika jihad sio kwamba wamekufa, bali hum ahya, wako hai. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakati Mtume akajibu wala jihad, hata jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akadiriki akasema, illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji, isipokuwa mtu alikwenda kwenye jihad kisha akaweka uhatari wa nafsi yake na mali zake katika nini? Katika jihad. Alikwenda katika jihad kupigana, akapeleka mali zake katika jihad, tamata amri na nafsi yake huko. Maana mtu anaweza akatoa pesa kisha aseme, lakini alikwenda mwenyewe akadiriki katika jihad. Sio hilo tu kudiriki mwenyewe, akapeleka na mali zake zikahudumia jeshi la Kiislamu, majeshi ya Kiislamu zikahudumia khidma ambazo zina uhusiano na jihad. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyote mnafikiria na nyote mnafahamu kuwa an-nafsu aziza, nafsi ni kitu kibora sana, lakini tizama na kuwa ni nafsi na mali pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema hizi siku 10 kitendo kitatendeka katika hizi siku 10 ni bora kuliko hivyo. Labda watalingana wale ambao watatia katika jihadi na mali zao ziwe zimetekwa na zimeondoshwa au zimechukuliwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu katika jihadi. Sasa tizameni ndugu zangu, hakurudi na kitu chochote. Hapa ndipo wanalingana, hapa ndipo wanalingana. Sasa itakuwaje Muislamu azembee kutekeleza ibada ndani ya hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka ubora wake upinduki au ibada au sawabu ndani ya hizi siku 10, sawabu zake zipindukie? Uislamu watukufu, inafaa sisi kama sisi tujitahidi na tujitamu, tuwe karibu sana na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa anhu aidan, kutoka kwa Ibn Abbas kwa mara nyingine radhiyallahu anhu, jumla ad-duaiya wa an abi, ni jumla duaiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala ma min amalin azka inda Allahi azza wa jalla, kuna kitendo ambacho ni kitukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala adham, wala kikubwa, ajran, yani ukubwa wa ujira. Kuna kitendo kitakuwa ni kitukufu wala kiwe na ukubwa wa ujira, min khairi, kwa Mwenyezi Mungu, wala kiwe na hicho kitendo kiwe na ujira kuliko khairi ya amalu fi ashri al-adha, kuliko khairi ambayo mtu ataifanya katika siku 10 za Adha. Hizi siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kuzipata, walillahi alhamdu. Qila, ikaulizwa, Mtume anaulizwa sasa, qila wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, wala jihad fi sabilillah azza wa jalla, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na qaid, wakati Mtume amesema jihad fi sabilillah, ni dalili ya kuwa kuna watu wataita jihadi ambazo sio katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi zina sharti, zikienezwa sharti ndio zinakuwa jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kumwomba mzazi ruhusa, kama kuwa mwanamume, kama kuwa na uwezo, kuwa baligh na kuwa mwenye akili. Na hayo yote yametajwa katika vitabu vya fiqh, yametaja ya kuwa jihadi inakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu wa Kiislamu akiwa anaita, amewaita watu katika jihadi, kadhalika yeye akiwa na uwezo mwenye kwenda awe mbali na mapungufu, awe mbali na mapungufu, mathalan ulemavu, kilema haendi kwenye jihadi, na mwanamume na wengine, na hizi sharti ambazo tumetoka Kwa hiyo wala jihada fi sabilillah, na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, unasemaje kuhusu hilo? Na ilhali tukipigana, unajua kuna nafsi zinatoka na mengi ambayo tunakuwa tumeacha, kuna familia. Vipi ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema la jihad fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja min nafsihi wa mali falam yarji min dhalika bi shay'in, isipokuwa mtu ametoka na nafsi yake na mali yake, ametoka mwenyewe kisha na mali zake akurudi na chochote. Mali walimuua tani na mali zikawa zimeporwa. Hii hadithi imepokelewa na Darimi katika juzu la kwanza 357. Mara nyingi sana tunapenda kuwaomba watu watoe reference kwa sababu wakati huu waongo wamekuwa wengi, Dajjalin wa isnadu hasan kama fi Irwai al-Ghalil. Kwa hiyo na isnadi yake ni nzuri kama jinsi amezungumza Sheikh Albani katika Irwa juzu la 3 karatasi ya 398. Waislamu, fahadhi nusus wa ghairuha tadullu ala anna hadhihi al-ashr afdalu min sa'iri ayami sana min ghairi istithna'i shay'in minha. Na hizi dalili zote ambazo tumezitoa ni dalili ya kuonyesha kuwa hizi siku 10 ni bora kuliko siku zote za mwaka mzima. Kisha wakawa wamezungumza yale ambayo nimeyazungumza, walakinna layali al-ashr al-awakhir min ramadana afdalu lijtimaliha ala lailatul qadri, lakini usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani bora kuliko mausiku yote ya mwaka mzima, kuliko mausiku yote ya mwaka mzima, kwa sababu kunapatikana Lailatul Qadri allati hiya khairu min alfi shahrin, na hiyo Lailatul Qadri ni bora katika alfu shahri, miezi elfu. Wa bihadha yajtamiu shamlu al-adilla, na hapa ndipo zinakusanyika dalili zinazungumza kuwa mchana wa hizi siku 10 ni bora kuliko michana yote ya mwaka mzima, na usiku wa 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko mausiku yote ya mwaka mzima. Asbabu tafdhili ashri Dhulhijja, sababu za kuwa hizi siku 10 ni bora kuliko siku zingine ni zipi? Anasema inna Allaha, ziko sababu nyingi. Wamesema sababu mojawapo, anna Allaha aqsama biha, Mwenyezi Mungu aliziapia. Wal iqsamu bi shay'i dalilu ala ahamiyati wa idhami naf'ihi, Mwenyezi Mungu aliziapia. Na Mwenyezi Mungu madama aliapia kitu, akiapia kitu ni dalili ya kuwa hicho kitu kina ubora na kina umuhimu na ni kikubwa. Mwenyezi Mungu aliziapia. Anasema walfajri wal ashri, wa alqasam walfajri, na pia siku 10 hizi walayali na ashri wa walayali walfajri. Almuradu bilfajri huna salatu alfajri ya siku ya Eid. Wamezungumza Mufassir Ibn Kathir katika tafsiri yake, ameonyesha hivyo swala ya alfajiri, walfajri walayali na ashri, na siku 10 akaziapia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madama aliziapia, na mufassirun wakawa wameonyesha kuwa hii tafsiri walayali na ashri, hii tafsiri layali na ashri, siku 10 za mwezi wa Dhulhijja na Mwenyezi Mungu aliziapia, ni dalili ya kuwa zina nafasi kubwa ndani ya Uislamu na zina umuhimu. Na regle ya kutafsiri Qur'ani inajulikana ya kuwa idha ihtamalat al-ayatu ala al-ma'nayn wala munafata bainahuma wala murajjiha li ahadihima jaza hamlu al-ayati ala al-ma'nayn au akthar. Aya ikipelekea mtu kufasiri, aya ikipelekea kufasirika kwa maana mbili na hazipingani hizo maana mbili, mathalan walfajri, alfajiri au salatu alfajiri, hizi maana mbili hazipingani, wala munafata baina hizi maana mbili hazipingani, wala murajiha li ahadihima, wala hapakuja tarjih au kitu kinaonesha maana moja inazidi nguvu maana nyingine. Jaza hamlu alayati ala almaanayaini au akthar, inajuzu kuifasiri hiyo aya kwa maana zote mbili au hata ukizidisha zote ambazo wametaja ulama una wanachuoni wetu ambao ni walimu zetu, mashehe zetu ambao ni wakubwa, Waislamu watukufu. Kwa hiyo wanasema walayali na ashri na layali na ashri. Qala Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghair wahid min as-salaf wal khalaf, amesema Ibn Abbas na Ibn Zubair na Mujahid, yani kwa tabi na wengine katika masalafi waliotangulia waliofuata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa masahaba wal khalaf, na wale ambao wamekuja baada ya hao. Innaha ashru Dhilhijja, Malengo ya kiapo cha Mwenyezi Mungu kuapia hizi siku ni malengo au muradi wake ni siku 10 za Dhulhijja. Kala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema huwa sahihi, na ndo sahihi, ili upate kuelewa vizuri, kwa sababu ulimwengu umejawa na waongo, matapeli na wale ambao wanafasiri min indi anfusi. Ukitaka tazama reference tafsiri Ibn Kathir juzu la 8 karatasi ya 413. Na ndio maana naomba ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, tuwe tukizungumza mambo tunatoa reference, kwa sababu Dajjalin, Masihi Dajjali wamekuwa wengi, wote wanadai ya kuwa qala Allah wa qala Rasulullah, lakini kutoa reference, kutoa nafasi ulivitoa ili wakajisomea Waislamu, kwa sababu ulimwengu sasa umekuwa kama kijiji. Leo anaweza akaingia katika simu akatazama, je, hivi ambavyo ulivisema vimo katika dini? Atavipata. Kama hakuna, hapo ndipo walimwengu wataona kuwa wewe unakosea na uko muongo. Hivyo ndivyo ilivyo, na ndo desturi ilivyo, na ndo mimbabil amana, watu wafanye hivyo, kwa sababu ulimwengu umekuwa kama kijiji. Simu yao yenyewe inaweza ikakupa maalumati tofauti, inaweza ikakupa vitu tofauti, kama utakuwa mtu ana reference, ameambiwa rejea kitu fulani na kitu. Simu hii ina nafasi kubwa ya tuibika dunia kaannaka hahuna lam tantaqil kaanna rasaka yahumu, inakukunjia dunia, utafikiri wewe uko huku na kule, au na ilhali uko fasi moja, utafikiri kichwa chako kinaota, na ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia hiyo. Waislamu watukufu, ni kwamba anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam shahida bi annaha afdalu ayami dunya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kashuhudia, katoa shahada, Mtume ameshahidia ya kwamba hizi siku 10 ni bora kuliko siku zote za dunia, kama taqaddama fi hadith, kama jinsi ilivyotangulia katika hadith. Sababu ya tatu inasema kuwa innahu hatha fiha ala al-amali salih. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza watu watende matendo mema, ibada nyingi katika hizi siku, lisharafi zaman, kwa sababu ni zina utukufu wa nyakati, binisbati li ahli al-amsar, kwa wale ambao wanaishi katika vijiji, wa sharafi al-makan, na wale ambao wanaishi katika nini, wanaishi na nafasi fulani. Aidan wa hadha khasun bihajiji baitillahi al-haram, na pia hiyo ni hasa kwa mahujaji wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wako nafasi hivi sasa, wako katika nafasi bora duniani, afdalul biqai fil alam, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata mubaraka, hakika nyakati bora, hakika nyumba ya mwanzo Mwenyezi Mungu alianza kuiweka duniani, lalladhi bi Bakkata mubaraka, ni ile ambayo inapatikana Makka, ni ile ambayo inapatikana Makka. Ndugu zangu Waislamu, ikawa na wao wana nyakati wamepata bahati mbili, mahujaji wako katika nyakati bora na nafasi bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe mahujaji wetu hasa wa Burundi walioondoka siku ya leo, awafikishe salimina ghanimin. Na ndugu zangu Waislamu, la nne, innahu amrun fiha bikathrati tasbihi wat-tahmidi wat-takbir. Hii katika hizo siku 10 kunapatikana amri ya sisi kufanya takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Lakini si jamaa ya kila mtu aifanye, na isiwi muqayyad kama jinsi wamezungumza katika kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhiyya cha Sheikh Fauzan al-Fauzan. Isiwi baada ya swala kila mtu anatoa, la, kila mtu aitoe kivyake vyake kwa kila wakati na kila nyakati, kila nyakati na nafasi. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha tufanye hivyo, kama jinsi ilivyokuja kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa Abdullah mtoto wa Umar, Mwenyezi Mungu awaridhie yeye na baba yake, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min ayamin a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi al-amala fihinna min hadhihi al-ashri fakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir. Hakuna amani, hakuna siku ambayo ni bora kwa Mwenyezi Mungu na zinapendwa na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko hizi siku 10 ambazo mnazoziishi. Akasema faakthiru fihinna, zidisheni katika hizo siku, akthiru fihinna, zidisheni katika hizo siku, mina tahlil, tahlil la ilaha illa Allah, Mtume alisema khairu ma da'utu bihi ana wa nabiyuna min qabl la ilaha illa, dua bora niliyoimba mimi na mitume wa kabla yangu, alisema la ilaha, la ilaha illa Allah. Mnajua hata kwenye mzani inakuwa na uzito kuliko vitu vyote vya dunia. Alisema hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Watu watakuja siku ya Kiyama, watakuja na madhambi mengi, lakini Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa wameshakata tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, unasahau kama uko na hii bitaka, toka ndo kama kati inaandikwa la ilaha illallah. Tuambie Mwenyezi Mungu, huyu mja ambaye alishakata tamaa, wama tughni hadhihi bitaka, kaka kitu katanisaidia nini? Katawekwa katika mzani, ndio kapezeka, weke kilo nyingi sana. Tazameni la ilaha, ambalo ni neno kubwa ambalo ndio amana kubwa kwa Muislamu. Muislamu yoyote popote ulipo, kama hukulifuata hili neno qalban wa qalban, ndani ya moyo wako na ndani ya vitendo vyako, ukawa una la ilaha illallah, uko nyuma ya walimu kutafuta madawa, kutafuta vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hajaviruhusu, ufahamu ya kuwa bado hilo neno la ilaha illallah halijakaa vizuri ndani ya nafsi yako. Wa idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, Mwenyezi Mungu anasema ukiambiwa la ilaha illallah unafanya kiburi. Neno la ilaha illallah ambalo ndio neno kubwa na dua kubwa aliomba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama jinsi alizungumza. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema faakthiru fihinna min at-tahlil, zidisheni katika hizo siku tahlil la ilaha wa takbir na takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, zidisheni hayo maneno mtayapata. Akhrajahu Ahmad, Imamu Ahmad aliyatoa katika kitabu juzu la 7 Musnad wake, juzu la 7 karatasi ya 224. Wasahahahu wasaha isnaduhu Ahmad Shakir, na Ahmad Shakir alisahihisha isnadi yake. Khamis, tano, sababu zinapelekea hizi siku 10 ziwe bora. Sababu hizo anna fiha yaumu Arafa wa huwa al-yawmu al-mashhud alladhi akmala Allahu fihi din. Ndani ya hizo siku 10 kuna siku ya Arafa, ambayo hiyo siku ya Arafa ndiyo siku yaumul mashhud iliyotajwa katika Qur'an, wal fajri wa layalin ashri wa samai dhati al-buruj wal yawmil maw'ud wa shahidi wa mashhud. Wamesema ni siku ya Arafa, ni siku ya Arafa, na rejea mnaifahamu ambayo nimetoka kuitaja sasa hivi ya kufasiri Qur'an. Kama itafasiriwa aya kwa maana mbili au tatu na zikawa hazipingani, jaza hamlul ayati ala al-ma'nayaini au akthar. Waislamu watukufu, ikawa ndani ya hizo siku 10 tunapatikana siku ya Arafa. Madama siku ya Arafa inapatikana ambayo inaitwa yaumul mashhud, ambayo hiyo siku ya Arafa Mwenyezi Mungu akmala fihi dina, alikamilisha dini ndani ya hiyo siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha na akajalia hiyo siku ya Arafa tuisaumu. Mtume akasema yukaffiru athama sanataini, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Sasa mimi sidhani kama kuna Muislamu alhasifu la aqil anaweza akathubutu kuiacha hii siku. Sidhani kuwa anaweza kuwa yuko Muislamu mwenye busara na akili anaweza akaiacha hii siku kuisoma. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndani ya hizo siku 10 kunapatikana siku ya Mwenyezi Mungu alikamilisha dini kwa kauli yake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo siku nimekamilisha dini yenu na nimetimiza neema zenu na nimeridhia Uislamu uwe dini yenu. Na hapa Umaru akazungumza maneno, fama tabtaghaina ila ghairi al-islam adhallana Allah, tukitafuta kinyume cha Uislamu ndo iwe ridha zetu, lengo letu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni Uislamu, abil islami abadan siwahu wa in iftakharu biqaisin au tamimi. Ndio lengo letu kuu, hata kama watu watajifakharisha na makabila na ukoo wao, lakini lengo letu sisi watu wasifakharishe na makabila yao na ukoo wao au nchi zao, kitu ambacho katika Uislamu hakipendezi, bali Mtume amekita amesema ni kuwa kinanuka mtu kujidai ukabila na kudai kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakifurahii. Ndugu zangu Waislamu, Kwa hiyo hii siku ya Arafa ni siku kubwa ala al-itlaq, na ndiyo siku ndefu katika ulimwengu, siku ndefu katika alamu Uislamu, kwa sababu masaa yake yanakuwa ni marefu tofauti na masaa ya siku nyingine. Wa huwa yaumul hajji al-akbar, na iliitwa siku ya haji al-akbar alladhi yajtamiu fihi ta'at. Hivyo kuna siku nyingine ambayo inapatikana katika hizi siku 10, ni yaumun nahri, siku ya kuchinja. Siku ya kuchinja huwa adhamu ayami sana, ni siku kubwa katika siku za mwaka, na inaitwa yaumul hajji al-akbar, inaitwa siku ya hija kubwa, alladhi yajtamiu fihi min at-ta'at wal ibadat ma la yajtamiu fihi ma la yajtamiu fi ghairi, kwa sababu hiyo siku kuna ibada nyingi zimekusanyika katika hiyo siku: kushevu, kuchinja, kutahallul, hiyo kufanya tawafu ifadha, hivi vimekusanyika katika nini? Katika hiyo siku ya 10 ambayo inaitwa yaumu nahri, siku ya kuchinja. Na hii siku ya kuchinja imo katika zile siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezia pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliita yaumul hajji al-akbar. Sita, Waislam ana fiha al-udhiyata wal hajj, ndani ya hizo siku kuna udhiya na hija. Hija inapatikana katika hizo siku 10. Hija inaanza tarehe 8 za mwezi wa Dhulhijja, inaitwa yaumu tarwiya, kwenda Mina, wataenda Mina, kisha kutoka Mina wataenda Muzdalifa, yazdalifuna ila Muzdalifa, wakitoka Muzdalifa watarudi Mina kupiga mawe, kutoka kupiga mawe kisha watakwenda kufanya tawafu ifadha. Min al-a'mali al-fadila allati yanbaghi lilmuslim an yahris 'alayha fi ashri Dhulhijja, katika matendo bora ambayo inafaa Muislamu ayalinde na ajihitamu kwayo katika mwezi wa katika hizi siku 10 za Dhulhijja, ajihitamu kwayo. Anasema mtunzi wa mwanachuoni anasema ya kuwa la kwanza kabisa asiyam, saumu. Fayusannu lilmuslimu, inafaa kwa muislamu ayasuma 9 Dhulhijja, asomu siku 9 za Dhulhijja, lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta ala al-amali salih, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza watu kutekeleza hilo, wakati alisema ya kwamba hakuna siku bora kuliko hizi siku 10. Ikawa saumu ni katika min afdalil amal, ni katika vitendo bora. Waqad istafahu Allahu ta'ala li nafsi, Mwenyezi Mungu alichukua hii saumu akaiweka kwake mwenyewe, alichagua Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi alivyosema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kullu amali ibn adam, ay jamiu ya binadamu, vitendo vyote vya binadamu, ibada zote ulizozitekeleza, saumu, swala, zaka, ndoa na vingine na vingine ambavyo ni vyako mwenyewe, isipokuwa saumu. Mwenyezi Mungu anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndo nitajua jinsi ya kuzi. Waqad ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhi, na hapa mazungumzo au misemo ya wanachuoni ikawa imesikika katika haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wametofautiana. Kwa nini Mwenyezi Mungu akusema swala? Kwa nini Mwenyezi Mungu akusema zaka? Kwa nini Mwenyezi Mungu akusema jihad? Amesema saumu tu. Ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhi, ibara za wanachuoni wakawa wametofautiana, wakasema wakawa wamesema ya kwamba saumu ni moja katika ibada nne kubwa kubwa, nguzo nne za Kiislamu. Nguzo nne za Kiislamu, nguzo ni tano za Kiislamu. Moja ni ya kauli la ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, lakini nguzo nne za ibada na kazi, al-amaliyati ibadiyati al-arba, nguzo nne ambazo za kufanyia kazi na ni za kiibada: saumu, zaka na hija na swala. Hizi nne zote, tatu zote walishazifanyia ushirikina, tatu zote walishazifanyia ushirikina, imma jahlan wa imma karhan wa imma tawba. Ima walifanyia ushirikina kwa sababu hawajui, au walifanyia ushirikina kwa sababu ya kuwatii viongozi wao au wapendwa wao, au walifanyia ushirikina kwa sababu walilazimishwa. Wanasema fakam min atawaghiti mutadabbirina amara abra tarikh amaru nasa an yarkau lahum wa yuadhimuhum ta'dhiman la yaliqu illa. Katika historia wangapi katika madikteta mashupavu walioamrisha watu wawasujudie, wakawa wamewasujudia, na ilhali sijida au kuwatukuza, na ilhali kuwatukuza hakuna anayestahiki kupewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijida unamsujudia Allah peke yake. Sasa katika historia kuna watu waliamrisha wengine kuwasujudia. Kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud idhum alayha, wamelaniwa ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud ni watu wa Yemen, walikuwa nafasi inaitwa Tastur, wengine wakasema Tasattur. Tastur hiyo ni nafasi iko Yemen. Mfalme wao aliwaamrisha kuwa wanamsujudia, wakakataa. Kijana akakataa, akawa mfalme amewaua. Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa wamelaniwa watu wenye mashimo waliochimba ile mashimo na wakaweka moto wa kuwaua waumini. Kwa hiyo wamelaniwa. Kwa hiyo walilazimisha, mfalme aliwalazimisha wamsujudie. Kwa historia inaonyesha kuwa hata sala watu walishaifanyia mushirikina. Kisha zaka, ama zaka fal aslu fiha akhdhu almal, asili ya zaka ni kuchukua pesa. Fakam min atawaghiti mutajabbirin amaru nasa ay yajma'u lahum al-amwal, wangapi katika madikteta wameamrisha watu wakusanye mapesa, japokuwa hii inafanana na zaka, wankana fawaqa ma yushabihu zakatan, ikajitokeza jambo la kufanana na zaka. Hivyo wakasema kumbe hata zaka kuna watu ambao walifanyia ushirikina, imma jahlan wa imma tawan wa imma karaha, imma kwa ujinga au kwa kulazimishwa au kwa kutii wao wenyewe. Ama alhajju falaslu fihi tawaf, ama hija asili yake ni tawaf. Wangapi katika madikteta walioamrisha watu an yatufa haula urushi, wafanyie tawafu pembezoni mwa arshi zao, viti vyao wanaozunguka. Fawaqa ma yushabihu hajjan, likajitokeza jambo ambalo linafanana na hija, wa kana fa'ilu halal. Na hivi sasa katika nchi ambazo zinaweza kuwa hata ni za Kiislamu, na watu wanazunguka makaburi wanayaomba, wanafanya istighatha na nini, na tuliyaona katika nchi ambazo tulianza kusoma hemo kabla hatujaenda kusoma Saudia, tuliona kuna nchi ambazo makaburi yako na watu wanafanya tawafu haula al-qubur, wanazunguruka kwenye makaburi. Hasani aliwahi kusema neno fa aqsamtu bil baiti alladhi tafa haulahu rijalun banayhim min quraish yazurun, niliapia Alkaba ambayo walikuwa wanatufu zamani, walikuwa wanatufu riana wako uchi. Hii ilikuwa ni ushirikina. Kwa hiyo hata hija kuna kitu kinafanana na ushirikina, kuna kitu kinafanana na ushirikina. Ikawa na hija watu walifanyia ndani ya ushirikina. Ama alhajj, ama sawm falam yaqa wala yaqa. Ama sawm haijawahi kutokea wala haitatokeaga mtu alia kiongozi yoyote awaamrishe watu yaabuduhu siyama li'annahu yukallifuhu ma la. Kiongozi yoyote awaamrishe watu wamwabudu kwa kusaumu kwa sababu inamkalifisha kitu ambacho yeye hawezi akakiweza. Hakuna kiongozi anaweza kawalinda watu wote penye wanakwenda, unaona ni lazima niwachunge nione kama mmesomu na nini, abadan. Na akiwalazimisha hivyo, la pili, nia haiwezekani, kwa sababu saumu ina nguzo mbili. Saumu ya nia ni kuweka nia na kadhalika al-imsak na kujiziwia. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakati kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, mtume alikuwa anasoma 9 Dhulhijja, alikuwa anasoma 9 Dhulhijja. Fa'an Hunaida ibn Khalid an imraatihi an ba'd ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Hunaida mtoto wa Khalidi, kutoka kwa mke wake, an ba'd azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam qalat kana nabii sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja wa yawma Ashura, mtume alikuwa anasoma 9 Dhulhijja na yawma Ashura, wa thalathati ayamin min kulli shahri, na siku tatu za kila mwezi ambazo ni ayyamul bid, nazifahamu. Awwalu ithnaini min shahri wa khamis, na pia alikuwa anafunga siku ya kwanza na siku ya Alhamisi. Akhrajahu an-Nasa'i, na Imamu an-Nasa'i ameitoa hii hadithi na akawa ameiweka wazi, na Abu Dawud wa sahahahu Albani, na Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, katika sahihi ya Abi Daud. Kwa hiyo haya utayapata katika sahih nini, katika Sheikh Albani ameisahihisha katika sahih ya Abi Daud juzu la pili karatasi ya 462. Sasa hapa ndipo utaona maajabu. Kuna watu wanakataza watu wasisome, na ilhali kuna referensi ya kutosha inaonyesha kuwa mtume alisomu hizi siku. Kwa ndugu zangu Waislamu tusome. Lakini kuna hadithi moja ambayo fihi tirab ya Aisha inasema mtume hatukumuona anasoma hizi siku 10. Hii hadithi la yasihu, sio sahihi, na baadhi almurtazaqa, baadhi ya watu wako wanaitumia kwa kuonesha kuwa haijuzu kusoma hizi siku 10, wala lumum hizi siku Inajuzu kuzisaumu, inajuzu kusaumu, na tujitahidi sisi kama sisi tufanye yale ambayo tumeambiwa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja takbira na mengine ambayo tunalazimika kuyafanya kama kusoma Qur'an na mambo mengi mno ambayo yanafanya binadamu awe karibu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu umuri yusi ba'dahu ba'da, maneno marefu yanachangia mengine kusahulika. Inkana mina sual, ikiwa kuna maswali tutajibu, na ikiwa hakuna maswali inshallah naktafi bihadha, tutosheke na hayo.
Naam, shukran sana, barakallahu fik Sheikh kwa darsa. Tuna mlango wa maswali, kama kuna yule kuna swali anaweza mikrofoni yake akaweza kuuliza swali inshallah. Karibuni.
On cherche là, hein?
Kama kuna mwenye kuna swali anaweza akauliza swali inshallah. Naam.
On est déjà.
Naam, kaka Hamza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Shukran kwa darasa nzuri shekhe. Nilikuwa na swala naulizia hivi, hii ya mahujaji wakiwa Maka hija, wakiwa kwenye hali ya kuchinja wala ile ya kutonyoa nywele makucha, sisi hapa kusokata nywele wala kusokata kucha ni tunalazimika, ni lazima au inakuwa ni sunna kufanya?
Anauliza Muislamu mwenzetu, je, hichi kitendo ambacho tunakifanya kutoka hata nywele, kutoka hata kucha, je, ni lazima? Ni na sunna, ni katika sunna, na nyote mnafahamu sunna ni sababu zinamfanya mtu kuwa karibu na Allah zaidi. Sunna ni sababu zinamfanya binadamu kuwa karibu na Allah zaidi. Watu wasiache sunna, kwa sababu ndio Uislamu wenyewe sunna. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au adhabun alim, wajihadhari wale ambao wanakaidika na amri yako wasije wakapatwa na mitihani ya adhabu mizani. Kwa hiyo sunna ni kitu ambacho binadamu hawezi akakiacha, kitu ambacho sisi Waislamu tunajivunia kuwepo. Wallahu ta'ala.
Naam, tunaendelea kupokea maswali. Mwenye maswali anaweza akafungua mikrofoni yake aulize swali. Naam. Abu Bilali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Naam, shukran Sheikh kwa mawaidha matamu, kwa darsa nzuri. Swali langu ni kuhusu hawa mahujaji wenye wanakuwa wako Maka na hususan kwa ile siku ya nani ya Arafa, ambao sisi hapa tunakuwa tumeshinda na swamu tumefunga, lakini wao kule inakuwa wenyewe hawafungi. Sasa swali yangu liko hapa, ni kusema kule ni hukumu ya kusema kama vile mwenye yuko kwenye ile siku ya Arafa akifunga ni makosa au kama au anaweza kafunga, yote hivi inaruhusiwa, ama ni sharti asiwezi kufunga wakati yuko kwenye Arafa? Na je, akifunga hukumu yake ni ya wapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Arafa, sisi ambao hatukudiriki hija ndo tunafunga. Mahujaji hawaruhusiwi kufunga, bali wameruhusiwa kula, na akifunga anakuwa amekaidikia amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukikaidika amri ya Mtume unajua mwenyewe kuwa huwezi ukafaulu, bali ni katika sababu za kutokukubaliwa vitendo vya mja. Maana sharti za kukubaliwa kitendo cha mja ni sharti mbili. Sharti ya kwanza Hiyo ibada huwa unaifanya kwa sababu ya Allah. Sharti ya pili, ibada ile sambamba, almutaba ile sambamba na jinsi Mtume alivyofanya. Mtume alikula Arafa na wewe lazimika kula Arafa. Wallahu ta'ala a'lam.
Amefika.
Lakini kwa mtu mwenye yuko hija, sio kwa kila Muislamu, kwa mtu mwenye yuko hija.
Naam. Swali langu lingine la pili shekhe ni wamesema kama vile kufunga hizi siku 10 zote ni suna. Je, mtu kama hakuzifunga zote anafatanisha, labda akawa labda yuko kazini wakasema wakati huu mimi sitafunga, akawa anafunga wakati amepata wakati mwa hizi siku 10, labda asizifunge zote, lakini au akawa ni mzwaifu, au akawa yuko mgonjwa, labda leo yuko mgonjwa anasikia yuko vibaya, anasema acha inshallah kesho nikiamka vizuri nitafunga, na akajikuta hakuzifunga zote. Je, anapata malipo kama vile mwenye amezifunga zote ama inakubaliwa, inajuzu?
Mtu yoyote, barakallahu fikum, mtu yoyote ya kuzifunga hizi siku 10 kwa dharura, mfano ni mgonjwa na alikuwa anazifunga na ana nia ya kuzifunga kwa sababu ya ugonjwa wa kuzifunga mwezi kwa ujira wa hizo.
Yani
Lakini mtu ambaye hatozifunga amejikoseshia ujira ye mwenyewe, kwa sababu ni siku bora, inafaa kuzifunga. Na ni lazima kufunga zote? La, sijasema ni lazima. Na ni lazima zao zenyewe kuzifunga? Sijasema ni lazima. Ni katika sunna, ni vitu ambavyo sheria inavihimiza tufanye hivyo, ni sunna kutoka kwake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Kwa tujiita kuzifunga hizo siku. Umeshindwa, usikose kufunga yaumu Arafa, usikose kufunga yaumu Arafa. Wallahu ta'ala.
Naam, shukran Sheikh. Kama watakuwa wameniruhusu niulize swali langu la mwisho.
Na muuliza swali la mwisho, maana pana la kuandika hapa, tuwasomee inshallah.
Ni kusema kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, ni kusema kama vile mtu kama hakuzifunga zote inajuzu, lakini hatapata sawabu kama vile mwenye atakuwa amezifunga zote, atapata sawabu
Bali amejikoseshia ujira mwenyewe, sio kwamba nimesema nimeruhusu asizifunge, hapana, atakuwa amejikosesha ujira mwenyewe, tena ujira mkubwa, sio obligatoire.
lakini kwa zile atakuwa amefunga atazilipiwa ujira.
Yeye atalipiwa la shaka.
Naam.
Allahu ta'ala.
Sasa kwa sisi unaona kwa watu wamenuia kusema eti wachinje, yani kusema vile kama vile sisi tumenuia kusema tuchinje, kama vile imekunukuu vizuri nasema kuwa hatuwezi, ni kusema tangia jana hatuwezi kusema eti tunyowe wala tukate makucha. Lakini mathalan unaweza kusema eti bana, mimi nazifunga hizi siku zote, lakini sasa kuna kazi zimoja zinakuwa ziko na uchunguzi kidogo, panakuwa vitu ya hygiene na kila kitu. Sasa kuna wengine wakutana labda nywele zinakuwa mbio wala nini. Sasa hata kama atakuwa amezifunga, lakini hapa katikati labda kama siku moja au siku mbili labda amepunguza nywele, ni inajuzu ama atakuwa amekosa ile na ile suna ya kuchinja? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Duniani kuna kazi kwa kweli, siku 10 wa kulazimisha kukata nywele kunini, sidhani kuwa hiyo kazi iko, hata kama sijafika huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awezeshe, lakini wala mumu kuto kukata nywele ni sunna. Na je, mtu akikata na ilhali atachinja anapata dhambi? Sijasema kuwa anapata dhambi, la, hapana, lakini amekuwa anakosea sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema yeyote atakuwa na kichinjwa afanye nini? Asichukue katika nywele zake kitu chochote, nywele zake kitu chochote, sawa ndevu nini na ndevu kabisa. Mtu hakuna mwanaume anakuwa na shevu ndevu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam Sheikh, kuna swali hapa ni la kuandika, anasema kwamba amezaa takriban wiki 2, anasema ametia nia kuweza kufanya hakika ya mtoto wake na kichinjwa hicho cha Dhulhijja. Je, akinunua kichinjwa kimoja kwa ajili ya kuweza kufanya hakika na Dhulhijja, kuna thawabu atakazozipata katika hiyo hakika na hiyo Dhulhijja, au unamnasihi afanyeje?
Wamesema ulama wanajuzisha katika fatawa, hata katika fatawa wanajuzisha kuweka nia ya nini mbili, lakini kwa yule ambaye muhtaji. Kuna watu wana maisha ya chini chini, maisha madogo madogo, anaweza akakusanya hakika na udhiya kwa pamoja.
Lakini kuna watu wana uwezo wa kuvifanya. Sasa anavizia, inakuwa ni kuvizia, anataka yende akusanye. La, wamesema inda almuttar, mtu ambaye ana mahitaji, ana nini, maisha duni, anaweza akafanya hivyo. Wallahu taala a'lam. Ndio ruhusa waliotoa ulama.
Naam. Kama na mwingine ana swali anaweza akapandisha mkono akauliza swali lake. Kama hakuna wa kuandika pia unaweza kaandika. Naam. Kuna swali limeingia hapa, anasema na akinyoa nywele au akikata kucha, je, hatapata thawabu za kichinjwa?
Naam, ndio, akinyoa nywele anapata sawabu za kichinjwa, lakini ujira unapungua. Ujira unapungua, sio kwamba hatopata sawabu, ujira utapungua. Na watu wajiita, kwani jamani, kufuga nywele siku 10 kuna shida gani? Kwanza sio siku 10, ni siku 9. Kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Hizo nywele za kukua mpaka ziwe juu ya kichwa kwa muda wa siku 10, sijui kama zipo duniani hizo nywele. Wallahu taala.
Shekhe, labda katika hilo kuna baadhi ya watu wana maumbile ya makucha. Unajikutana ndani ya siku 5 makucha yanakuwa kwa haraka na kiasi ambacho akiikaa muda mrefu labda bila kuyakata, anaweza kujikuta akijishika hivi kajing'ata na nini. Huyo vipi? Akitekeleza hilo kwa kupunguza ile maumivu na zile kujiumiza umiza kila mara, atakuwa ameingia katika ule mlango ambao umemlazimu yeye kufanya hivyo, atakuwa ni katika dharura.
Atakuwa amekosa sunna, sio atakuwa, haitokuwa katika dharura hiyo. Atakuwa amekosa sunna na ujira unapunguka. Ujira unapunguka, lakini haiko katika dharura. Kwa sababu hata ukifuga kucha siku 10, sidhani kuwa eti utapata uzito mwingi kama jinsi inatafsirika hivyo. La, hapana. Kwa sababu sheria, Mungu hawezi akaweka sheria ikaja kuwa nzito kwa binadamu. Ma jaala Allahu, Mwenyezi Mungu amesema fi dini min haraj, hakuweka uzito katika dini. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam. Nadhani kwamba yameeleweka hayo katika yale ambayo yamepelekea katika masala mazima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuzungumzia kuhusiana kuto kukata nywele na kucha. Kuna baadhi hata hoja ambazo watu walikuwa wanakataza watu kuchanua. Sheikh
Naam. Jamani,
anasema kabisa eti usichanue hata kuchanua yani.
kuna kuchanua, kuna kusuka, hivyo havimo katika kukata. Havimo katika kukata ya nafsi. Sasa utaishi aje kama haya, wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa ndevu, kama ukuzichanua ndevu hata familia itakukimbia. Itakukimbia, ni mimbabi mnazo hapa, lazima zichanuliwe. Nadhani mmenielewa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam Sheikh, nadhani hayo yameeleweka vizuri. Basi insha Allah, kama kuna swali lingine inaweza kuulizwa au kuandika.
Naam.
Naam, kuna mtu mama mgwako, karibu.
Naam, jazakallahu kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana Sheikh kwa darasa lizuri.
Naam.
Naam, na mimi swali langu ni hapo hapo kwa Sheikh Kudra. Anasema tazama tulikuwa tuchanui. Je, na mimi niko miongoni mwa anaweza akachinja. Je, tunaruhusiwa kuweka produit? Barakallahu fikum.
Ina nafasi yake katika dini. Kama haikubadili rangi, hiyo inaruhusiwa. Lakini ikienda kubadili rangi, kuna zingine nasikia wanawekaga zinageuka za rangi, zinachoma rangi, sijui hiyo ni makosa. Nadhani Sheikh Kudra utaona katika kitabu Ahkamu Aljaraha Tibia, kitabu ambacho nilikuashiria ni kitabu kizuri, utakisoma zaidi, kitakupa maalumati mengi sana. Walivitaja na hivi. Kwa hiyo mtu yoyote atanini nywele zikaja kulainika, sikubadili rangi, fanyeni, hakuna shida. Alafu kama mtofanya, alafu mtaishije sasa na waume zenu? Mbona sisi wanamume tunaishi hatuzeekagi sisi? Mwanaume azeeki, ng'ombe zeeki maini kama jinsi wanavyozungumza. Kama ukuweka ufundi na utaratibu mzuri, hatokuwa na utulivu zaidi. Kwa hiyo weka Kama utaweka kwa kumridhisha mume wako ni vizuri zaidi, kulainisha nywele zako ni vizuri zaidi. Wallahu ta'ala.
Naam shehe, hapo hapo umesema kama haitobadilisha rangi, lakini itabadilisha rangi shehe.
Sawa. Tafuta produit isiyobadilisha rangi kama hizi za Burundi.
Itakuwa ngumu huku shehe. Alright.
Ikibadili rangi hapo unaingia kwenye masala nyingine, lakini kama ikubadili rangi ikalainisha nywele zako, lillahi ta'ala, fanya sheria inakuruhusu. Wallahu ta'ala.
Na tentire je?
La juz, ile ya kubadili rangi la, haijuzu. Japokuwa kuna baadhi ya ndugu zangu wa karibu wanaruhusu kitu kama hicho, wakitoa wanapimia katika kisa cha babake na Abubakri alibadili, Mtume alimwambia badili ndevu zako kwa hina, lakini tetira haijuzu, haiko katika vile ambavyo iliruhusu. Wallahu ta'ala.
Naam Sheikh, kuna mmoja anasema eti jaribu tubainishie vichinjwa ambavyo vinavyochinjwa.
Naam, naam ya Kudra.
Anasema jaribu tubainishie vichinjwa vinavyochinjwa.
Tournez à gauche sur rue du 18 juin 1940.
Nimekuelewa. Anataka kuzungumza sifa za vichinjwa vinavyochinjwa, ndo lengo hilo, ndo suala lake. Sifa moja ya kwanza kabisa, nitakuna min bahimati anam, viwe vichinjwa ambavyo vinaruhusiwa kuliwa kisheria: mbuzi, ng'ombe, kondoo na ngamia. Sawa, usije ukachinja farasi kwa sababu kuna nasu inaonyesha kuchinja farasi au punda haijuzu, hata kama ina miguu minne. Mtakuna min bahimati anam, vile vichinjwa vinaruhusiwa kuliwa, bahimati anam. Mbili, kichinjwa kiwe na mahdudu sini, asini mahdud, yani umri wake huwe unaenea kuchinjwa hicho kichinjwa. Mfano mbuzi ni miezi 6, ng'ombe ni mwaka na zaidi. Usije ukachinja mbuzi wa chini ya miaka miezi 6, huruhusiwi kisheria, na kondoo hivyo. Tatu, antakuna khaliyatan min aluyub, yani kichinjwa kiwe mbali na mapungufu, ulemavu, ugonjwa, mimba, kukonda, upofu, hivyo sisi kimekatwa mkia, pembe zisi zimevunjwa, hivyo hicho kile. Nne, antakuna mulkan lak, kiwe ni chako. Kuna mtu anaenda kuiba mbuzi anachinja, la yajuzu, la yajuzu. Kiwe ni kichinjwa chako, kisi kichinjwa. Kuna watu wanategemea mbuzi za Warabuni mathalan, na ilhali ana uwezo wa kuchinja. Hii yote haijuzu, kiwe ni kichinjwa chako. Allahu ta'ala a'lam. Naam. Naam. Anauliza Hamza, bata kuku havimo? Havimo kwa sababu sio katika bahimatil anam, havitembei na miguu minne, na hivyo venye kutembea na miguu minne ni lazima viwe vinaruhusiwa kisheria. Sije ukasema mbwa anatembea na miguu minne, tembo, kiboko, la, viwe vinaruhusiwa kisheria. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam shehe. Hapo sijafaidika kidogo.
Naam.
Kwa mfano nasemea mimi. Kwa mfano nitachinja, alafu unaweka hiyo tentire. Je, nitakosa nini? Zambi au sitapata zile fadhila za kichinjo cha kumpa Mwenyezi Mungu?
Tentire ni kitu nyingine, kichinjwa ni kitu kingine. Mama yangu, kichinjwa chako kiko pale pale na ujira uko pale pale, na tentire yako ni hukumu nyingine. Wallahu ta'ala a'lam.
Allahu akbar. Barakallahu fikum shehe. Barakallahu fikum.
Papa, Melody.
Naam, sijui kama nitaruhusiwa, nilikuwa hata niulize kuhusu kichinjwa.
Naam, tafadhali.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Sasa Sheikh, tukamate kama vile mimi natafuta labda kuchinja, unajua kama vile hapo nyumbani mara nyingi unakutana tumenani hii tumechangwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Mimi nikasema na kwa juu ni sadaka, nikasema mimi nimechinja, lakini nikawa niko na wandugu zangu wasiokuwa Waislamu, ndo nikawa nimewapa hicho kichinja.
Ndio. Naam.
Je, inajuzu? Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, je, kama ninakuwa nimesema labda nataka kuchinja, lakini sasa kwangu ni huko ni milimani, sina nafasi ya kuchinja, nikaenda nikanunua mbuzi penye amechinjwa nikampana, lakini sikuchinja, nikawa lakini nimepana ni hiyo mbuzi nimerangua fasi masala, inaweza kusema nimenunua hata kubusherini, alafu nikaipana iko sadaka, inajuzu na yenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi tu ningekumbusha kuwa kama ndugu zako wasiokuwa Waislamu wakila hakuna shida, lakini usisahau Waislamu, usisahau Waislamu. Ama ukiwa umenunua mbuzi huko ukaipana nzima nzima, la lazima uchinje huko mikoani, lazima uchinje. Umenielewa?
Shukrani, nimekuelewa.
Ndio.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepandisha mkono lakini naona Sheikh Kudra pengine atakuwa kuniona. Nimefungua mic niulize swali. Sheikh, kwanza awalan shukran sana kwa mada nzuri ambayo umetufikishia. Mashallah, ni mada ambayo ndio wakati wake huyu na tumefaidika sana mashallah, Allah akulipe khair. Mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na kichinjo. Tumekuwa tukiona nyumbani mathalan hapo Burundi watu wana kawaida ya kuchanga watu wa saba, wananunua ng'ombe na kuichinja wakiwa wamejikusanya watu wa saba. Nilikuwa naomba tuambie hii iko vipi katika dini? Na jambo la pili, swali langu la pili ni kuhusiana na ile hadithi ya Mtume sallama.
Wala hilo lilipokelewa kabla hujaingia, lilipokelewa Mtume aliruhusu kuchangia watu saba katika ngamia au ng'ombe. Wallahu ta'ala alam. Swali la pili,
Naam, barakallahu fik. Swali la pili ni kuhusiana na hii hadithi ya Mtume sallama aliyonukuliwa akisema kuwa akifunga Arafa anategemea Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ni madhambi gani ambayo yanasameheka katika saumu hii ya Arafa? Kuna madhambi spesifiki ambayo yanasamehewa ya mwaka uliopita na mwaka unakuja, au ni madhambi yoyote ambayo mwanadamu anakuwa amefanya akiswaumu hiyo saumu?
wanatofautiana kuhusu hilo swali lako. Wanachuoni wametofautiana kuhusu hilo swala lako.
Naam, ndio.
Ibn Jawzi alisema kuwa ni madhambi yote, wakawa wamemjibu Ibn Qayyim hapa akazungumza kuwa ni madhambi madogo madogo, ama al-kabair, yale makubwa makubwa yanahitaji tauba haswa yake. Mfano, kuna dhambi ambayo ili utubie lazima upigwe fimbo 100. Kuna dhambi ambayo ili ufanye hivi urudishe kitu cha mtu hivyo havipo. Allahu ta'ala. Mwala lumu tusomu, tutarejee Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu yote makubwa na madogo. Wallahu ta'ala alam.
Naam, swali la mwisho kuhusiana na kichinjwa, kama nitaruhusiwa kuzungumza, ni kwamba nilikuwa nauliza mtu anaweza kutoa kichinjwa akanuia familia yake. Mfano mathalan mtu anaishi nje ya Burundi, akawa yeye yuko na familia yake ambayo yuko nayo, pengine anaishi huko katika nchi tofauti mbali na Burundi, akatoa nia ya kusema hichi kichinjwa na kichinjwa kwa ajili ya niaba ya familia yangu ambayo ninayo mimi hapa na familia yangu pengine ambayo iko Burundi mathalan, hiyo inaruhusiwa katika dini au kichinjwa kimoja kinakuwa na idadi ya watu wangapi ambao hautakiwi kuwazidisha? Shukran.
Mbuzi ina idadi ya wewe na wewe mwenyewe, mbuzi na familia yako. Sasa ukitaka kuwaingiza wengine ili mchangie hapo, kuna ulazima wa kuchinja ng'ombe na ngamia, lakini mbuzi ni wewe mwenyewe. Nikisema wewe mwenyewe wako
Na ikiwa ni mtu ambaye amechanga kwa wale watu wa saba mathalan, amechanga kwa wale watu wa saba kwa ng'ombe, hapa anakuwa na idadi pia ya watu.
ni anakuwa anahitaji
Nauliza kwa ikiwa ni mtu ambaye ametoa pesa zake amechanga kwa wale watu wa saba kuchangia ng'ombe, hapa yeye na yeye yuko katika idadi ya watu ambao wamechinja, si ndio? Kwa hiyo yeye huyu mtu anakuwa na idadi ya watu ambao atawaweka katika hichi kichinjwa chake, au ni watu wote ambao anaweza kupendekeza kuwaweka kama nia ya kichinjwa chake?
ndio, sio ni wewe na familia yako, ni wewe na familia yako. Ninapozungumza familia katika dini, ni wewe na mke na watoto.
Hawaingii watu wengine katika hicho kichinjwa.
Watu wengine hawaingii, watu wengine wanaingia na wao Kila mtu ajichinjie. Wallahu ta'ala. Labda uandae kuchinjwa kingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranain, alichinja kondoo mbili nyeupe zenye pembe. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha anni, hii kondoo moja ni yangu na familia yangu, ndio najichinjia. Kisha akataja kondoo ya pili ni ya umma wake. Unasikia? Wakati alifikia kwenye umma na ndugu zake wakiwemo ambao ni Waislamu, alisema ni kondoo ya pili. Kwa hiyo kuna tofauti. Kondoo moja ni ya wewe mwenyewe na familia yako. Familia inapotajwa ni wewe na mke na mtoto. Wallahu ta'ala.
Naam, shukran sana Sheikh, barakallahu fik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Naam, nimerudi tena, sijui labda Sheikh Kudra ana udhuru fulani sijui. Na mimi nilikuwa na suala la kuuliza kabla ndugu yangu hapo alikuwa hajauliza, lakini naona labda kuna vitu vinaweza vikafanana fanana hapo, ndio nataka na mimi niwekewe wazi kidogo. Sisi tunaishi nchi za magharibi huku, watu wengi wenye kuishi huku akili yao inakuwa kuchinja ni Afrika, kwa Burundi, Rwanda na kadhalika. Je, inajuzu kuchinjia tu huko, kutuma huko, wala na hapa inajuzu kuchinjia huko? Swala la kwanza. Na swala la
Unatosheka na kitu kimoja.
naam,
Unatosheka na kitu kimoja. Ukichinja Afrika inakutosheleza.
sasa sisi tunaishi huku sheikh, kwa ile naam,
Na ndio nimerudi tena suala, unasema unaishi huko unachinjia Afrika, sio hivyo?
ndiyo.
Sasa unauliza inajuzu au haijuzu?
Ni lazima tu kuchinjia Afrika huku kwenye tunapoishi, haturuhusiwi kuchinjia hapa hapa, kwa sababu
Hapana, chinjia hapo ni inajuzu na ndio bora zaidi. Lakini mimi nadhani
ndio, kwa sababu nilikuwa naulizia hilo swala kwa sababu hapa tunazaa watoto, hapa tunapoishi tunazaa watoto, tuko na family hapa. Unakamata kichinjo, umeenda ukichinja Afrika, ule mtoto wako hapa, yeye hizi mila hizi dasturi za dini atazijuaga kivipi?
fikra, uzinduzi mzuri umetoa. Watu kama wana uwezo wa kuchinjia huko wachinjia huko. Wale ambao hawatakuwa na uwezo wanaruhusiwa, lakini unasikia ndugu yetu anasema na huyu mtoto atakuwa na maadili gani? Wallahu taala.
Alafu suala la pili nitaka kuuliza kama gisi ndugu yangu ndio nimesema labda swala hili inaweza likafanana, umemjibu nasema kama ni mbuzi moja ni kuhusu familia yake. Sasa katika ile mbuzi wala mbuzi mbili ulizozichinja, sharti ni zipi katika hizo kugawia maskini wala kupewa watu? Kuna sharti yenye zipo katika kugawa?
Unaigawa mara tatu. Ni mara tatu tu, majirani na maskini, na wewe unabaki na kiwango.
Naam, naam, shukran Sheikh wangu, jazakallahu khair.
Hapo baki.
Naam Sheikh, nimerudi, samahani, kuna swali la mwisho ambalo nilikuwa nimesahau kuliuliza.
Naam.
Ni kuhusiana na kichinjwa pia vile vile. Ni mtu alikuwa anauliza kama inaruhusiwa kumchinjia mzazi wake ambaye alishafariki.
Hilo suala limeulizwa sana kwenye magrupe, ndiyo inajuzu. Mchinjia mzazi wako waliofariki inajuzu, sio obligatoire, lakini inajuzu. Na ni wema unakuwa umemtendea, ni wema unakuwa umemtendea. Ili utake kunielewa, ili unielewe zaidi, tazama hadithi ya Mtume. Mtume alichinja mbuzi mbili, moja akasema ni yake na kondoo mbili, akasema ni yake na familia yake, nyingine akasema na hii moja ni ya watu katika umma wangu ambao hawakuchinjaga. Na akisema watu, kuna waliokufaga na wenye wako hai. Nadhani umenielewa. Kwa inajuzu kufa,
Naam. Naam, shukran.
lakini sio wallahu ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Naona kama vile utawaza watu wa kunani wa kuuliza maswali hawapo, na mimi niko na maswali chungu mbovu. Swali langu ni la kwanza ni la kuhusu hii ibada ya kwenda nani ya kwenda hija. Kwa juu kwa kawaida ni ibada jinsi mnavyotufunza inakuwa iliwachiliwa watu wenye wako na uwezo.
Sasa nakuwa niko naweza kama vile mtu kama ni kawaida na tunaambiwa kama vile ni vizuri mtu wakati unaposema mimi nataka kwenda kufanya ibada ya hija, ujiprepare vizuri, utafute franga we mwenyewe, nauli yako, tike yako, ufumuke jasho kabisa, unaona yani pale unapeleka unasema ana mimi hii ni franga yangu ya halali yenye mimi mwenyewe nilitumikia, naenda kuhiji nayo ili hija yangu iwe makbuli. Sasa mathalan kama vile mtu pametokea mtu wala sio kuwa nani hii asiokuwa Muislamu, anasema bana, mimi naonaga wewe unasali sana tu, na kitu gani unaweza kufanyizia? Nikitoa mfano viliwahi kupitika hata hapo, palikuwa mzee mmoja alitembelewa kama na ministry wa interior tu gani, akamwambia wewe unaona kitu gani maisha hivi, mimi ni unaweza kufanya? Akamwambia bana, mimi kama unaweza ukanituma kule Maka, unaweza kumenimalizia mambo yangu yote. Akamwambia kama ni hivyo, mimi TK nakupa nenda. Sasa kama na mwingine hivyo unapata, yani ni kusema pesa isiokuwa yenye umetumikia na nini maslahi, wala hata kwa na Muislamu anakupa pesa tu uende kuhija. Je, hiyo hija yako itakubaliwa? Na wakati wewe sio kusema na nini pesa haujui kwenye imetoka.
Swali lako ni vipi? Je, mtu akilipiwa na asiyokuwa Muislamu hija inajuzu au haijuzu? Ndio swala lako hili.
Ndio kwa juu hiyo na kwa che nataka kusema ni kwa juu haujui zile pesa zimetoka wapi, ndio pia nataka kwenda kuingia huko kwa juu. Unaona unapaswa uende na vitu viko vya halali.
Na nikuulize kitu hivi, Muislamu akikwambia nataka kupeleka hija, utakubali au ukubali?
Naam. Muislamu akiniambia nitakupeleka hija ni nitakubali kwa juu, nakuwa najua kama vile akawa ikiwa ya, naam.
Naam. Kidogo, baki hapo hapo, baki hapo. Kila Muislamu anaingizaga hii pesa kwenye halali, anazitoa kwenye halali.
Lakini hapo mwenyewe nitakuwa niko na nini idea kama ni mtu mwenye anaogopa Mwenyezi Mungu, anajua hiyo ibada inapelekwa kivipi naenda kivipi.
Acha nikwambie hukumu yako, ima utaje. Kuna maswali mawili katika swali lako:
Naam.
hukumu ya mtu kupelekwa hija na kafiri na hukumu ya mtu kuhiji kwenye mali za haramu.
Naam.
Sasa chagua moja.
Ya, kwa vyovyote vile kwa nani, kwa njia ya haramu hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo tunabaki swali lako ni mtu, je, inajuzu kupelekwa hija na kafiri?
Naam, tukamate basi tai.
Wala hilo suala mimi sitalisema iko kitu chochote, lakini ukija inbox tutajibu. Nikute inbox maswali ya kuyatoa kwenye mitandao.
Inshallah. Inshallah.
Allahu ta'ala.
Amin. Naam, acha basi tutatafuta inbox. Swala lingine ni kuwa mnatuambia kama vile mtu mwenye ameenda hija anasamehewa madhambi yote yote, ni kusema kama hija yake imekubaliwa, akirudi anarudia kama vile mtoto mwenye amezalikiwa, hana dhambi tamu.
Naam.
Mimi kuna mnajua kama jinsi nyewe mwenyewe mnasema kama elimu ni bahari. Nimepokea kuangalia mashehe wenzenu wanasema kama vile wanaposema kama vile mtu anasamehewa madhambi yote, yani bimaana ni madhambi ya mja na Mola wake, lakini yale madhambi ya mja kwa mja ale yanabaki. Sahihi shehe, au naweza kuwa nipokea vibaya? Asalamu alaykum warahmatullahi.
Ni kweli nilisema, labda hukupata tu, nilishavisema dhambi za mtu kwa mtu hizo hazendi, na zile kubwa kubwa, kuna wengine wakasema ni lazima utubie. Mfano dhambi ya zina utapigwa fimbo, sawa, kwenye mahakama ya Kiislamu. Kama hakuna mahakama hapo, Mungu unatubia anakuruhusu. Dhambi ya kuchukua kitu cha mtu lazima urudishe, katika sharti za toba kuhusu hilo lazima urudishe, raddul huquqi ila madhalimi, kurudisha haki kwa wenye nazo uliowadhulumu. Wallahu ta'ala
Shukran shehe, jazakallah khair.
a'lam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Kudra naona ametoka, masuala wanauliza ni watu tunauliza uliza. Naam, katika hapo hapo nilikuwa naulizia kama hilo suala la ndugu yangu aliouliza, kama jinsi tunavyojua, sijui unanisikia Sheikh? Halo?
Naam,
Nanisikiliza katika hilo hilo swala ndugu yangu alikuwa anaulizia, na mimi nilikuwa na swala hapo kabla yake, lakini naona ameanza katika hayo madhambi ya wanao wakitoka hija wanakuja kama ni weupe kama watoto wadogo hawana dhambi, na kama vile tunavyojua dhambi ya riba ni kurudisha riba. Nafikiri ndio tauba ya riba ni kuirudisha ile riba. Je, mtu yuko na riba ameshakwenda, atatoka kule dhambi imetolewa?
Mimi nadhani kuwa kwenye riba ni kutubia kisha usirudi yako juu, ukirudi yako inafikiri inachukua na madhambi yaliyokuwa yamesamehewa inarudisha. Ama kusema kurejesha, sijapata hiyo kauli, wallahu taala,
Yaani tauba ya riba ni nini?
sijapata hiyo. Tauba ya riba ni kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na usirudi. Mwenyezi Mungu akasema famana hadha, atakayerudi katika hiyo riba nampa na yale madhambi ya mwanzo, falahu masalaf, na madhambi ya mwanzo tena anakurejeshea.
Sababu nilikuwa nasikia watu wanasemaga eti riba tauba yake ni kuirudisha.
Hiyo kauli sijaipata, labda wizi, labda wizi sawa, lakini hiyo ambayo umesema mimi sijaipata.
Shukran.
Uliza wengine, wallahu taala. Naktafi bihadha. Sheikh Kudra naona hakuwa hewani, tutosheke naye. Na pia tunashukuru sana ala karimi dawatikum wa husni dhanni bi akhikum, kwa ukarimu wa wito wenu na kumdhania ndugu yenu kheri kwa kumpa kipindi ili aweze kutoa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Mwenyezi Mungu atukusanye siku ya mwisho na atufishe katika sunna. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin.
Amin.
Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Shukran sana, barakallahu fikum.
Wewe.